Zaidi ya afisi nne za wanasheria zimefungwa katika kaunti ya Garissa na shirika la mawakili LSK baada ya afisi hizo kudaiwa kuwalaghai wakazi wanaotafuta usaidizi kisheria. Tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Hilda Kipto.
Shughuli za kuondoa mabango haya ya kuonyesha kuna afisi za kisheria ziliendelea katika kaunti ya Garissa. Hii ni baada ya shirika la LSK kufika katika kaunti ya Garissa kwa ushirikiano na polisi kutathmini utendakazi wa afisi hizi na mawakili wake wanaotoa huduma kwa wakazi wa kaunti hii.
And most of the offices were issued with notice to comply, which is a requirement under the LSK regulations of 2020, that every law firm, every office of an advocate within the country must be manned by an advocate who is licensed and registered for that particular office. So those offices which have not complied, we have arrested those particular persons found there who have been masquerading.
Afisi hizo zenye mawakili wanaosemekana kuendeleza kesi bila leseni na stakabadhi muhimu za LSK imewagharimu waliofika kwao kwa kufyonzwa hela zao bila kupata msaada unaostahiki.
This crackdown is not for the lawyers. It is for the members of the public, because these people who are feigning to be advocates are really messing up people's cases in court. People are losing cases, people are losing property, people are losing money, courtesy of these quacks. So, Law Society of Kenya, asanteni sana for putting the people first.
Kuwa leo wale ambao wanahusika wameweza kukamatwa na tunatumai kuwa watafikishwa mahakamani kesho kujibu mashtaka ya makosa ya kuhadaa wananchi kuwa wao ni mawakili ilhali wao sio mawakili.
Shirika la LSK sasa limeapa kuwasaka mawakili bandia nchini ili kuhakikisha Wakenya wanapata haki kupitia njia salama. Vilevile wamewaomba Wakenya kuwa makini ili kuzuia matukio kama haya yanayofanyika mara kwa mara. Hilda Kipto, NTV.